Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Rais mteule wa Marekani Donald Trump huenda akahukumiwa siku 10 kabla ya kuapishwa kwake. Jaji katika mahakama ya New York Juan Merchan anayesikiliza kesi ya utoaji hongo dhidi ya rais huyo mteule wa Marekani Bwana Trump anatarajiwa kutoa uamuzi juu ya kesi hiyo siku 10 kabla ya kuapishwa kwake Januari 20. Jaji Merchan amesema Trump, rais wa kwanza wa zamani kuwahi kuhukumiwa kwa uhalifu, anaweza kujitokeza ana kwa ana au kwa njia ya mtandao katika hukumu iliyopangwa kusomwa Januari 10. Katika uamuzi wenye kurasa 18, Merchan alikataa hoja mbalimbali za mawakili wa Trump wakitaka hukumu yake kutupiliwa mbali. Jaji huyo amebainisha kwamba hana nia ya kutoa adhabu ya kifungo jela, badala yake anaegemea katika kuachiliwa bila masharti. Hukumu nyepesi ambayo hata hivyo itamfanya Trump aingie ikulu ya White House kama mhalifu aliyepatikana na hatia. Trump anatarajiwa kukata rufaa ambayo inaweza kuchelewesha hukumu yake. Trump alipatikana na hatia huko New York mnamo mwezi Mei kwa makosa 34 ya kughushi rekodi za biashara ili kuficha malipo ya pesa kwa nyota wa filamu za ngono Stormy Daniels kabla ya uchaguzi wa mwaka 2016. Mawakili wake walikuwa wakitaka kesi hiyo itupiliwe mbali kwa misingi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na uamuzi wa kihistoria wa mahakama ya juu mwaka uliopita kwamba marais wa zamani wa Marekani wana kinga ya kutoshtakiwa kutokana na vitendo mbalimbali vya kiofisi vilivyofanywa wakiwa madarakani. Lakini Trump alipatikana na hatia katika kesi hiyo ya uhalifu. Hata hivyo, Jaji Merchan alikataa hoja hiyo, lakini alibainisha kuwa Trump hataweza kushtakiwa mara tu atakapoapishwa kama rais. Msemaji wa Trump Steven Cheung ameshutumu uamuzi wa Jaji Merchan wa kutoa hukumu kwa rais huyo wa zamani, akiuita ukiukwaji wa moja kwa moja wa uamuzi wa kinga mahakama juu ya sheria zingine za muda mrefu. Kesi hii ya uvunjaji sheria haikupaswa kamwe kuletwa na katiba inapaswa itupiliwe mbali mara moja, alisema Cheung katika taarifa yake. Cheung ameongeza kuwa hakupaswi kuwepo na hukumu. Rais Trump ataendelea kupigana dhidi ya udanganyifu huo hadi utakapokoma. Trump pia alikabiliwa na kesi mbili za shirikisho zilizoletwa na wakili maalum Jack Smith, lakini zote mbili zilitupiliwa mbali chini ya sera ya muda mrefu ya kutomshtaki rais aliyekuwepo mamlakani. Katika kesi hizo, Trump alishutumiwa kwa kula njama ya kutengua matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020 aliyoshindwa na Joe Biden na kuondoa idadi kubwa ya nyaraka za siri baada ya kuondoka ikulu ya Marekani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo ni juu ya Donald Trump, ambapo huko nchini Marekani jaji atatoa hukumu dhidi yake kabla ya siku 10 za kuapishwa kwake. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.